Pfunk Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka namfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri?
Yes.
Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie. So bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa.
Yes.
Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza, zaidi na zaidi itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe kizake.
Alisema kwamba
Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Baba Levo, Hapo kwa kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani?
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Amesema kuna deni ambalo kalipe kwa miaka 15.
Kuna deni anakudai.
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanyee. Nadhani mnaujua ule. Wanyee ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanyee ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au?